Tutakwenda kufurahi katika siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 29 mwezi huu wa 8 mwaka 2021, na bila shaka ni Jumapili ya mwisho katika mwezi huu wa 8. Na ninaamini kwamba asubuhi ya leo umekuja mahali hapa ukiwa una tumaini la kupokea kitu kwa Bwana leo, na bila shaka una furaha, una amani, na Mungu pia amekupa nguvu kufika mahali hapa. Kama siku ya leo una taraja la kupokea kitu kwa Bwana, hebu punga mkono namna hii kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu Baba ambaye alijitoa kwa ajili yetu. Naam, haleluya, amen. Baada ya salamu hizo, naomba uchukue Biblia yako na moja kwa moja nenda kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ile ya kwanza mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Biblia inasema, maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Maana sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Naomba nirudie mstari wa 9. Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuae wafu. Kichwa cha somo la leo au ujumbe wa leo, andika: huu ni wakati wa kumtegemea Mungu. Huu ni wakati wa kumtegemea Mungu. Huu ni wakati wa kumtegemea Mungu. Kama kuna wakati ambao mwanadamu anatakiwa kumtegemea Mungu katika mambo yote, bila shaka ni wakati huu tulionao sasa. Ni kweli kwa namna moja au nyingine tumekuwa Tukimtegemea Mungu. Lakini naomba nikwambie asubuhi ya leo, kama kuna wakati ambao mwanadamu anapaswa amtegemee Mungu katika mambo yote, bali ni wakati huu tulionao sasa. Huu wakati tulionao, wale ambao hawatakuwa tayari kumtegemea Mungu katika mambo yote, itawawia vigumu kuendelea katika imani. Bali wale ambao wataendelea kumtegemea Mungu, ninaamini kwamba watavuka salama katika changamoto mbalimbali zitakazoendelea kuibuka wakati huu. Maandiko tuliyosoma leo ni ushuhuda wa Mtume Paulo aliyowaandikia kanisa la Korinto ili wajue kile kilichowapata katika utumishi wao yeye na Timotheo. Kwa sababu kianza kule mstari wa kwanza kwenye sura hiyo ya kwanza utagundua kwamba Paulo alikuwa pamoja na Timotheo, labda pamoja na watu wengine. Kwa akaliandikia kanisa la Korinto ili wajue ni changamoto gani waliopitia. Biblia inatuambia kwamba Paulo na Timotheo walikuwa Asia, walipitia kwenye dhiki, hali ngumu ambayo kwanza kulingana na ule mstari wa 8 iliwalemea mno kupita nguvu zao. Huyo ni Paulo na Timotheo. Pamoja na utume alionao Paulo, pamoja na upako aliokuwa nao, lakini anasema walilemewa mno kupita nguvu zao. Kumbe changamoto hazikuanza leo. Kumbe changamoto hazimkabili tu mshirika, bali hata mtumishi wa Mungu naye anaweza kapitishwa mahali kiasi kwamba hata uwezo wake mwenyewe ukashindwa. Biblia inaendelea kusema jambo la pili kwamba walifikia mpaka hatua ya kukata tamaa ya kuishi. Mtume akafikia hatua ya kukata tamaa ya kuishi. Hiyo ni dalili kwamba alikuwa kwenye dhiki ya hali ya juu. Alipita kwenye changamoto ngumu. Lakini tatu, ndani ya mioyo yao pia walihisi hali ya kifo. Wakaona sasa tunakufa. Lakini ashukuriwe Mungu wetu, ambapo Biblia inaendelea kutueleza kwamba hayo yote yaliwapata ili wasitumainie au wasitegemee nafsi zao, bali wamtegemee Mungu awafufuae wafu. Kumbe wakati mwingine changamoto tunazopitia zinalenga kutupa akili na ufahamu Ndio maana Mtume Paulo akafikia hatua akakutana na hali ngumu ambayo ilipita uwezo wa nguvu zake. Akafikia hatua akakata tamaa ya kuishi, na ndani yake akahisi sasa tunakufa. Kumbe ilikuwa ni fundisho ili kwamba asije akategemea nafsi yake mwenyewe, bali amtegemee Mungu awafufuae wafu. Na huyo Mungu afufuae wafu ndiye ambaye ametukusanya siku ya leo, na anasema huu ni wakati wa kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, asubuhi ya leo, kama kichwa cha somo hili kinavyosema, huu ni wakati wa kumtegemea Mungu. Nataka siku ya leo tukumbushane baadhi ya mambo ambayo hatupaswi kuyawekea tumaini au kuyategemea katika maisha yetu ya kiroho na katika utumishi wetu. Hilo hasa ndiyo lengo kuu la somo la leo. Tukumbushane baadhi ya mambo ambayo mimi na wewe hatupaswi kuyawekea tumaini, hatupaswi kuyategemea. Jambo la kwanza ambalo hatupaswi kulitegemea au kuliwekea tumaini, jambo la kwanza, hatupaswi kuweka tegemeo letu kwenye nafsi zetu wenyewe. Jambo la kwanza, hatupaswi kuweka tegemeo letu kwenye nafsi zetu wenyewe. Yaani ukajiona mimi naweza hili, hamna shida, mambo yanaenda tu, mimi nitapita tu hapa, mimi naweza, mimi nitafanya moja mbili. Asubuhi leo naomba nikukumbushe, hatupaswi kuweka tegemeo letu kwenye nafsi zetu wenyewe, bali tunapaswa kuweka tegemeo kwa Mungu wetu awafufuae wafu. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako mwenyewe haina majibu yote, haina. Kuna mahali utakwama. Nafsi yako haina majibu yote, kwanza haielewi yote. Utajitahidi mwenyewe, lakini baadaye utakuta akili inagoma, inagota. Kwa nini? Huna majibu ya mambo yote. Nafsi yako pia haijui mambo yote. Hata wewe mwenyewe hujijui unavyopaswa kujijua. Kwa hiyo ukijiwekea tumaini kwenye nafsi yako unajidanganya.
Kwa sababu hata nafsi yako yenyewe haijijui kama inavyopaswa kujijua. Ndio maana hata jirani yako anaweza kujua zaidi kuliko wewe mwenyewe unavyojitambua. Nafsi yako inaweza kujihesabia haki, lakini jirani akasema hapana, wewe hapo unajidanganya. Nafsi yako inaweza ikajiona kwamba wewe ni bora kwenye jambo fulani, lakini aliye pembeni akagundua una madhaifu mengi. Nafsi yako haijui mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Si hivyo tu, nafsi yako haiwezi mambo yote. Utajitahidi kufanya 1 2 3, baadaye unakwama. Unajitahidi kufanya hivi na hivi, baadaye unakwama. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako haiwezi kufanya mambo yote. Kwa hiyo ukitegemea nafsi yako mwenyewe unapoteza muda, lakini ukiweka tegemeo lako kwa Mungu Baba, Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye ana uwezo wa kufufua wafu, ukiweka tumaini hapo ni mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati wa kumtegemea Mungu. Jambo la pili ambalo hatupaswi kuweka tegemeo. Jambo la pili, hatupaswi kuweka tegemeo letu kwa wanadamu. Hatupaswi kuweka tegemeo letu kwa wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ana mwisho wake. Mwanadamu anakufa. Kwa hiyo ukiweka tegemeo lako kwa mwanadamu unajidanganya. Kuna siku nyingine ataondoka, atakufa, na kama uliweka tegemeo hapo huna njia nyingine ya kufanya. Lakini asubuhi ya leo habari njema ni hii: mwanadamu yeyote akiweka tegemeo kwa Mungu awafufuaye wafu, yeye hafi, yeye anadumu milele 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 na milele. Lakini pia mwanadamu naye hawezi mambo yote. Hawezi. Unapoweka tumaini kwa mwanadamu yeyote, hata kama unamuona ana uwezo wa kifedha, ana uwezo wa maarifa, ana uwezo wa mambo kadha wa kadha, lakini naomba nikueleze hivi, huyo mwanadamu unayeweka tegemeo kwake hawezi mambo yote. Mwanadamu mpaka leo ameshindwa kugundua dawa ya ukimwi, ameshindwa. Huyo mwanadamu mpaka leo ameshindwa kugundua dawa ya corona, mpaka leo ameshindwa mwanadamu. Kwa hiyo ukiweka tumaini kwa mwanadamu unapoteza muda. Lakini kwa nini tusiweke tegemeo letu kwa wanadamu? Mwanadamu huwa na kigeugeu. Mwanadamu huwa na kigeugeu.
Leo anasema hivi, kesho atasema hivi. Mwanadamu huyo, mwanadamu. Ndio huyo mwanadamu uliyeweka tegemeo kwake. Naomba nikujulishe leo, mwanadamu ana kigeugeu. Leo atasema hivi, kesho atasema hivi. Hata kama huyo mwanadamu atatungiwa wimbo, lakini bado ana kigeugeu. Tunayaona kwa wanasiasa. Leo yuko chama hiki, kesho yuko chama hiki. Hata kama